Bwana apewe sifa. Sasa tukumbushane wakati tunapoomba, point inapotoka ile point hatuifungi kwenye huduma peke yake. Tunatoa point ya jumla, afu kila mmoja anaiomba ile point katika maisha yake, katika eneo lake na katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana kama ikitokea napita naanza kusikiliza mnavyoomba, haiwezekani maombi yetu yafanane kwenye point hiyo hiyo moja. Sababu kuna huyu anaombea huduma, kuna huyu anaombea biashara, huyu anaombea kazi, huyu anaombea shule, lakini kwenye point ile ambayo tumeitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikupitisha kwenye maandiko machache ili ikujengee nidhamu ya kuomba, sio hapa tu, katika maisha yako mwenyewe binafsi. Unapoomba lazima kuwe na nidhamu fulani ambayo imejengwa ya namna unavyoomba. Huendi mbele za Mungu na unachotamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unatamani, lakini lazima utafute kujua, je, kile ambacho Mungu anatamani katika eneo hilo ni hivyo hivyo unavyotamani wewe? Ina maana lazima uchukue shauku yako, matamanio yako na kile ambacho unataka uone kikitokea katika maisha yako kiendane sawa kabisa na kile ambacho Mungu anataka kitokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikupitishe kwenye maandiko machache ili usisikie shida, usikie shida katika hilo. Moja ya vitu ambavyo vinapelekea watu wengi wanakatishwa tamaa katika maombi kwa sababu hawaombi kile ambacho Mungu yuko tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa, yani Mungu hapati kutoka kwenye maombi yetu taarifa ya kile ambacho anatakiwa kufanya. Kuna kitu ambacho yuko tayari kufanya, Roho wake anakifunua ndani yetu, alafu sisi tunamuomba. Kwa hiyo maombi ni kwenda mbele za Mungu na kutaka kwake kitu ambacho hata hivyo yuko tayari kufanya. Lakini kwa sababu ulimwengu wa roho una kanuni na sheria, tusipoomba hawezi fanya. Tusipoomba hawezi fanya. Ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hamnayo kwa sababu hamfanyi nini? Hamombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kitabu cha Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa 33 na mstari wa 34. Na wakati tunaenda pale, kumbuka tu Yesu alipotufundisha jinsi ya kusali, sawa? Akasema salini hivi. Hakusema turudie yale maneno. Salini hivi. Alitoa mfano wa kufuata wakati tunaposali sisi wenyewe. Akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, afu ufalme wako uje. Kwa kabla ya kitu kingine chochote unaomba ufalme wa Mungu uje katika eneo lile ambalo umewekwa kama mlinzi na kama mwombaji, iwe ni maisha yako, familia yako, biashara na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Sasa nitajuaje mapenzi yake yakoje mbinguni? Neno lake sasa ndo linafunua mapenzi yake yaliyothibitika mbinguni, ili sasa niyaombe yaweze kuwa halisi duniani. La sivyo maombi tofauti na hayo yatakuchosha njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, je, unazijua amri zilizoamriwa mbingu? Umeona ya maneno hapo, eh? Waweza kuyathibitisha mamlaka yake juu ya dunia? Na ndio maana umegundua katika huduma ya kwetu hakuna maombi yanayetokaga hewani, lazima yatokee kwenye neno. Kwa sababu neno linatusaidia kujua kile kilichoamriwa mbingu, ulimwengu wa roho, kwa habari ya kile ambacho tunakiomba. Alafu sasa tunapoenda kuomba, kwa sababu sisi ni viumbe ambao tumepewa kutawala na kumiliki hapa duniani, tunapoenda kuomba tunaachilia kile ambacho tayari kimethibitika kisheria katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema waweza kuinua sauti yako mpaka mawinguni. Sasa huko ndo kuomba kwenyewe, ili wingi wa maji kufunike. Huo wingi wa maji unaokufunika ndo majibu ya maombi ambayo yanaachiliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni ngumu kuomba unavyotakiwa kuomba kama wewe ni mswaki kwenye neno. Yaani lazima uwe vizuri kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayekusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, sawa? Anasema kwamba Roho mwenyewe hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi tupasavyo kuomba, lakini anatusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa anatusaidiaje? Ayubu 32:18 au 18:32.
32:18 anasema kwa kuwa nimejaa maneno. Haleluya. Roho iliyo ndani yangu hunifanya nini? Hunihimiza. Kwa hiyo wewe unapojaza neno la Mungu ndani yako, alafu ukianza kuomba, kuwa makini na maandiko ambayo Roho Mtakatifu anayakumbusha ndani yako, anakukumbusha. Au labda nazungumza lugha ngumu sana. Kuwa makini na maandiko unayokumbuka. Maandiko unayokumbuka wakati unapoomba. Unakumbuka haya maandiko kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia tena kwenye kitabu kile cha Isaya. Andiko lingine la maombi hili. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako usiwe mvivu wa kusoma. Na siku hizi kweli hatuna sababu, tuna ile audio, tuna audio Bible pia, eh? Kwenye youversion.com, tafsiri ya habari njema, tafsiri ya neno, unaweza ukaisikiliza. Kwa hiyo kama unasikia uchovu kusoma, basi sikiliza. Sikiliza. Kuliko unaweka nani, unatembea mtaani, unasikiliza mpira wa Simba na Yanga, sikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usikilize usisikilize, mwishoni unaweza ukafuatilia matokeo na ukajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Tumezoea kupigwa mawe, pastor. Na ndio tunavaaga helmet na mawe proof kabla tujaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Isaya 43, eh? Hebu tuende mstari wa 26. Alafu mimi zamani nilikuwa napenda mpira, mimi sijui yani iliondokaje yani. Yaani nilikuwa napenda mpira. Bwana wangu. Alafu yani sio iliondoka taratibu. Sisemi kwamba lazima iondoke, tumetofautiana. Nilikuwa pia napenda mziki. Yesu, Yesu, Yesu. Lakini ile nimeokoka tu pa ikaondoka. Baba, nilichoma boksi kubwa la kanda. Aya, Isaya 43. Bwana Yesu ni mwamba. Yaani wakisema Yesu ni mwanamume, yule ni mwanamume kweli. Haleluya. Kweli kanisa ni bibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 43:26. Hili ni andiko lingine la maombi. Anasema unikumbushe. Umeona? Sasa sio kwamba anasahau. Hata unapokuwa unajua hamna tofauti kati ya mwombaji na wakili. Hebu sema mwombaji na wakili. Wakili anapokutetea, anaponukuu mafungu kwa jaji, sio kwamba jaji hajui yale mafungu. Anajua, anayajua yote. Lakini sasa anataka kuona unaweza ukajenga kesi. Unaweza ukajenga utetezi. Na kila mtu anayeachwa huru sio kwamba eti hana hatia. Na sio kila anayefungwa ana hatia. Inategemeana tu yule aliyekuwa anakutetea ametumia utaalamu na ujuzi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni Yesu ni wakili wako. Kwamba wewe umeachiwa huru haimaanishi unakosa, unayo. Lakini Yesu alijua vifungu vya kumpanga baba yake ili akuachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unikumbushe, alafu anasema na tuhojiane. Sasa ile eneo la kuhojiana ni pale unaposema neno, alafu sasa unapoanza kujenga hoja sawa na kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya kile ambacho unamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna kukumbusha. Kwa hiyo lazima ujue neno linasema nini. Neno linasema nini. Yaani usiende ili Mungu akuhurumie. Maombi hayaendi hivyo. Nihurumie tu unifanyie. Neno langu linasemaje? Nimesema nini kwenye neno langu kwa habari ya hitaji lako? Kwenye kitabu kile cha Isaya 62 mstari wa 6. Na maombi yangu na dua yangu kwa ajili yako, roho ya neema na ya kuomba ikakuvamie na ubatizwe nayo. Yaani maombi yawe ni kama yani uhitaji maombi kama unavyohitaji oxygen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiacha kuomba usikie kupaliwa kama vile mtu amekunyonga. Kwa sababu katika saa hii, katika nchi yetu, maombi ni muhimu kweli kweli, ili kuachilia kile ambacho Mungu anataka afanye katika maisha yetu na katika nchi yetu kwa ujumla. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hapo ni mlinzi juu ya kuta za maisha yako. Wewe hapo. Hebu sema mimi ni mlinzi juu ya kuta za maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Amesema sitanyamaza mchana wala usiku. Yaani Mungu atusaidie tufike mahali ambapo tuko in constant communion with him. Tuko katika ushirika wa kudumu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana. Unaona, hasemi wenye kumuomba Bwana. Anasema wenye kumkumbusha nini? Bwana. Kwa hiyo mlinzi lazima ajue Bwana amesema nini kwa habari ya kile anachokilinda. Kwa hiyo anapokuwa anaomba kwa lugha yetu, anachofanya anakuwa anamkumbusha Mungu ahadi zake kwa habari ya kile anachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumkumbusha Mungu ahadi ni kitu cha ajabu sana. Unapotamka neno, sio kwamba tu Mungu anajua kile ambacho kinapaswa kufanyika, lakini lile lile neno unaloliomba unapoliachia linaenda katika eneo ambalo unaomba kile unachokiomba, na kama kuna jambo linahitaji kuumbwa, hilo hilo neno unaloliomba linaumba, hilo hilo neno unaloomba linafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, nisome tena, anasema ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Sema sitakuwa na kimya. Anasema wala msimwache akae kimya. Kwa namna ya pekee ambayo unajua kwamba ninaomba na ananisikia ni kwamba na wewe wakati unapoomba unamsikia na yeye akisema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Kwa hiyo anaweza akakufanya wewe uwe imara na akakufanya uwe sifa duniani. Yaani utajulikana tu. Utajulikana, utajulikana. Lakini sasa lazima uwe mwombaji. Unajua nyumba ya Mungu sio nyumba ambayo tutakuja kusikiliza vichekesho, sio nyumba ambayo tutakuja kusikiliza mahubiri na mafundisho. Nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa nini yote. Hivi vitu vingine huko ndani ni vya ziada, lakini kimsingi primarily ni nyumba ya sala. Nyumba ya nini? Ya sala. Sio nyumba maratiba kibao. Sala kwanza, afu hizo ratiba zingine sasa zinafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nyumba ya Mungu ni hivi tunapokuwa pamoja, lakini nyumba ya Mungu ni wewe pia peke yako, ukiwa peke yako. Kwa hiyo shughuli ya msingi ya maisha yako ni sala. Sema shughuli ya msingi ya maisha yangu ni sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona tunamkumbusha. Na katika kumkumbusha huko sasa tunapenda kuanza kuomba. Hebu tuende kwenye Isaya 41. Tunataka tumuombe Mungu atusaidie. Hebu sema Mungu natamani unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani Mungu akusaidie, yani mpaka wakukatie jina jipya. Hawa ndio wale wanaosaidiwa na Bwana. Hawa ndio wale wanaosaidiwa na Bwana. Hawa ndio wale wanaosaidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tuende kwenye kitabu kile cha Isaya 41, tusome kuanzia mstari wa 8. Ni mstari mingi kidogo mpaka mstari wa 16. Anasema nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua. Kwa hiyo kama Israeli alivyo mtumishi wa Mungu, wewe unafahamu na wewe pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kama Yakobo alivyochaguliwa, wewe vile vile unajua umefanya nini? Umechaguliwa. Warumi 8:29, aliyewajua tangu asili aliwachagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzao wa Ibrahim rafiki yangu, na unafahamu kwamba wewe uliye ndani ya Kristo, Wagalatia 3:29, walio wa Kristo ni uzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia, na haki tumeshikwa toka miisho ya dunia, Tanga, Arusha, Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Musoma, Bukoba. Umeona? Musoma huyu huko. Yaani aise tumeshikwa toka miisho ya dunia. Malawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema wewe ni wapi? Mama Josh. Hajui anatoka wapi. Januari Mbeya, Matombo. I see. Wewe Kongo eh?